Uzalishaji wa umeme kutokana na makapi ya mkonge umefanikiwa na tayari umeanza kutumika, ambapo wakazi wa wilaya ya Korogwe na vitongoji vyake wataanza kunufaika na umeme huo kadri uzalishaji wa mkonge utakavyozidi kuimarika. Mwanahabari wetu William Ngazija anaripoti.
Mkurugenzi wa usimamizi wa nishati hiyo ya mabaki ya zao la mkonge Bwana Francis Nkuba amesema hivi sasa wanazalisha kilowatts 300 kwa ajili ya kuwasaidia kuendesha mashine za kusindika mkonge, lakini uwezo wao ni megawatt 5 ambazo zitaunganishwa katika mashamba matano ya mkonge yaliyopo katika wilaya hiyo ya Korogwe ili usambazaji uanze mara moja kufanywa baada ya kupata kibali rasmi kutoka serikalini kwa kusambaza kwa wananchi. Wakizungumza baada ya wataalamu wa nishati mbadala kutoka nchi za China na Ujerumani kutembelea mitambo ya uzalishaji gesi ya umeme baada ya kujadiliana kwa kina na jinsi ya kuongeza uzalishaji nishati hiyo kote nchini iliyopo mji mdogo wa Hale wilayani Korogwe, Bwana mkubwa na mkurugenzi wa bodi ya mkonge nchini Bwana Hamisi Mapinda wamesema lengo ni kuzalisha tani milioni 1 ya zao la mkonge ili kufikia azma hiyo.
Mtambo uliopo sasa ulikuwa wa mwanzo ulikuwa wa kilowati 150, lakini baadaye tuliupanua ukafikia kilowati 300, ambazo ni kilowati 300 zinatutosheleza sisi kuendesha mitambo yetu ya uzalishaji pale Hale.
Na kubwa zaidi ambalo tunalolihitaji ni mipango thabiti ya kuweza kuongeza uzalishaji. Tumesema kwamba tuepukane na swala la kutegemea mashamba makubwa tu, tuwahusishe pia wananchi.
Kwa upande wake, mratibu wa utekelezaji wa gesi ya umeme wa Katana Limited Bwana Juma Shamte amesema kituo cha uzalishaji gesi ya umeme cha mji mdogo wa Hale kitakuwa sehemu ya mafunzo kwa wataalamu wa ndani, ambapo wengine waliobobea kutoka nchi za China na Ujerumani watatoa elimu kwa wazawa kujua jinsi ya uzalishaji wa gesi itokanayo na zao la mkonge.
Hii sekta ya nishati imefunguliwa kwa ajili ya wadau kuweza kuwekeza, lakini na sisi tunatambua vile vile wadau wapo wachache, lakini mahitaji ni makubwa katika sekta ya nishati. Sasa sisi wenyewe kama wawekezaji ndani ya sekta ya nishati tunahitaji tuwe na wataalam, tuwe na mafundi, waendeshaji wa mitambo. Kwa hiyo tumeona ni vyema kuweka kituo cha mafunzo.
Hata hivyo, mkurugenzi wa uzalishaji gesi ya umeme kutoka Berlin nchini Ujerumani akielezea mafanikio ya umeme uzalishaji gesi hiyo kwao katika nchi yao, amesema ni sehemu ya sera ya taifa kupitia taka za viwandani na kwamba endapo Tanzania itataka kufanikiwa kwa ukaribu zaidi kuhusu zoezi hilo, iongeze juhudi za kina ili kupunguza gharama za uzalishaji katika sekta za viwanda.
Not so not much opportunities for the biogas use in Tanzania. Only a few biogas plants right now are available, like this one. And of course, when we compare with a standard in Germany, this is still different because we have a very industrialized standard.
Kutoka hapa katika mitambo ya uzalishaji wa umeme itokanayo na mabaki ya zao la mkonge hapa Hale wilayani Korogwe mkoani Tanga, ni William Mngazija, ITV.
Watanzania wamehimizwa kutafuta hekima na ufahamu wa kujitambua na kumtambua Mungu ili kuepuka matendo maovu ikiwemo kujali fedha kuliko imani walizonazo. Ushauri huo umetolewa na kiongozi wa dini ya Kihindu Mtukufu Sri Tiridani Sirimanyarian China Jeeyar Swamji wakati akiendesha ibada katika hekalu la Balaji jijini Dar es Salaam, na kuongeza kuwa fedha na mali zimekuwa zikiwafanya watu kupoteza imani kwa Mungu wakati wanajua wakiwa wanajua wakifa wataziacha duniani.
That is what we call the Vedic knowledge. So to start the Vedic knowledge, they give one Yajnopavita to the boy, to the brahmachari. Then the person becomes a brahmachari. He stays there for 12 years, sometimes 16 years, 20, 24, depends upon how deep he goes into the subject.
Baadhi ya waumini waliohudhuria maombi hayo wamesema wamefurahishwa na ujio wa kiongozi huyo na kuwaomba waumini wengine wa dini mbalimbali kushikana na kuishi kama ndugu.
Jumbe yangu ni kitu kimoja tu, pamoja na dini. Kwenye dini unafundisha kwamba Jamani, saa ile natoa dua au naona usoni ya nani Mungu yetu, lazima tufikirie kitu kimoja tu. Namba moja, amani, utulivu, na ya muhimu, kaa pamoja na wananchi zote kwa kama adugu.
Actually, being here is very nice and it is really fun. As you can see, there are a lot of people around here and we feel it's completely an Indian environment. And actually, all these pujas are held here for peace in world. And it feels really great to be here. And I think everyone is welcome to do such kind of programs.
Kaya zaidi ya 400 zinazokabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula kutokana na ukame katika kijiji cha Lovilikoni, kata ya Kisongo, wilaya ya Arumeru, zimepokea msaada wa chakula toka taasisi moja ya kidini ya Marekani kitakachosaidia kuwasogeza mpaka kipindi cha mavuno. Mwanahabari wetu Novatus Makunga ana taarifa zaidi kutoka Arusha.
Akipokea msaada huo kutoka ujumbe huo wa taasisi hiyo ya huduma ya Jerry Severe GSM ya Marekani ulioko nchini kwa ziara ya wiki mbili, mwenyekiti wa kijiji hicho Bwana Namoyo Saitabau amesema kwamba kipaumbele cha ugawaji wa msaada huo wa mahindi, maharage na mafuta ya kupikia utazingatia zaidi makundi maalum yasiyokuwa na uwezo. Kadhalika, taasisi hiyo ya huduma ya Jerry Severe imetoa msaada kwa kituo cha watoto yatima cha Seaway kilichopo Kikatiti, ambapo mlezi wa kituo hicho Bi Rebecca Jackson amesema kwamba kituo hicho kinahitaji sana msaada kutokana na idadi kubwa ya watoto kuishi na virusi vya ukimwi.
Utaratibu huu tunagawa kwenye kaya 406 ambayo kila kaya tulikwisha andaa kupewa kilo 10 na kilo 5 ya maharage na mafuta kigeleni kimoja. Sana sana tunawatanguliza wale wajane, yatima na baadaye watu wengine wafuate na wale walio na hali ya chini sana.
Upande wake, makamu wa rais wa taasisi hiyo ya huduma ya Jerry Severe Bi Terry Foy na mratibu wa misaada duniani Bwana Joel McCrory wamesema wamefikia uamuzi wa kutembelea jamii hizo baada ya kubaini hatari inayoweza kujitokeza endapo watakosa chakula.
We work here in Tanzania. We work all over the country. We go to a lot of villages and we feed people. We bring big bulks of food in. And this village we have been to before, and we seen such a need when we were here before. A lot of people responded to our love and really appreciation. So we decided to come back to this village. Food is something that everybody needs. We bring shoes to the orphans, we bring school supplies and a lot of things like that. But for the villages, we bring food because that's one of the things that they need the most.
Ni Novatus Makunga, ITV, Arusha.
Kamati ya wabunge wa CCM imelipitisha bila kupingwa jina la mbunge wa Kongwa Mheshimiwa Job Ndugai kugombea nafasi ya naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwanahabari wetu Henry Mabumo ana taarifa zaidi.
Waandishi wa habari, katibu mwenezi wa CCM Taifa Captain John Chiligati amesema wagombea watatu waliojitokeza kuwania nafasi hiyo, wawili walijitoa na kufanya Mheshimiwa Ndugai mgombea pekee kupitia CCM, na kusisitiza kati ya kura 199 zilizopigwa, moja iliharibika, nyingine ilisema hapana, na kufanya idadi ya kura zilizomchagua Mheshimiwa Job Ndugai kufikia kura 197. Wakati hayo yakijitokeza katika Chama cha Mapinduzi, upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimemteua Mheshimiwa Mustafa Akunai, mbunge wa jimbo la Mbulu, kuwania nafasi hiyo. Na waandishi wa habari, mkurugenzi wa masuala ya bunge na halmashauri wa Chadema Bwana John Mrema amesema tayari chama hicho kimeshawasilisha taarifa kwa bunge na mchakato wa kampeni umeanza.